Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeonya kuwa haitasita kuwachukulia hatua stahiki wakandarasi endapo itabainika makosa ya aina yoyote yatakayosababishwa na kutowajibika ipasavyo katika ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali ya wilaya ya Kivunge. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud mara baada ya kupokea ripoti ya kamati ya wataalamu wa ujenzi iliyoundwa juma lililopita kwa lengo la kuchunguza athari zilizojitokeza katika jengo jipya la mama na mtoto katika hospitali ya wilaya ya Kivunge.
Kupokea ripoti hii ambayo imefika kwa wakati. Niliitaka leo na leo mmeiwasilisha. Hii ndiyo kasi ya awamu ya 8. Nakushukuruni sana. Na kwa kweli niwaahidi kuwa nitafanya mapitio ya taarifa hii ya kina. Nitasoma neno kwa neno na nilipokuwa sijafahamu nitarudia. Nitapitia kwa umakini mkubwa mapendekezo yenu, na mapendekezo yenu yataniongoza kuelekea kwenye hatua za kuchukua kwa mujibu wa mapendekezo yaliyopo kwenye ripoti. Lakini pia ripoti hii haitaishia kwangu. Nitamwasilishia waziri mwenye dhamana ya afya ambaye ni kaimu kwa sasa, lakini pia nitaipeleka serikalini ili serikali iwe inajua nini kimetokea pale Kivunge na zipi hatua zinazopaswa kuchukua. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa taasisi zote za serikali zilizopo mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, lakini pia nitoe wito kwa wakandarasi wote wa miradi wanaopewa na serikali katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa upande wa taasisi za serikali, ziwe makini mno, ziwe makini na usimamizi wa karibu sana wa miradi ya maendeleo ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Kuna maelekezo mahsusi ya Mheshimiwa Rais yanayotutaka tusimamie ubora na weledi pamoja na utekelezaji wa wakati wa miradi ya serikali iliyoko kwenye mikoa yetu. Sasa na miradi hii inatumia fedha za wananchi. Tukiacha kuisimamia vizuri, tunaweza kweli kupata athari za mapema za uharibifu wa miradi hii kabla ya wakati kuwa mrefu. Nawapa hiyo indhari kwa sababu zitakapoendelea athari za namna hii kwenye miradi yetu ya mkoa wa Kaskazini Unguja, tutakwenda sasa na hatua ya pili. Hatutaishia kwa mkandarasi na mshauri elekezi, tutarudi pia na kwa wasimamizi wetu walioko kwenye mawizara na taasisi, kwa sababu wao ndo walikuwa wawakilishi wa serikali kwenye ujenzi huo. Na niwakumbushe pia, kwa sheria mpya inayounda wakala wa majengo ya serikali, kusiwe na mradi utakaotekelezwa bila ya kuwashirikisha wakala wa majengo ya serikali, kwa sababu tukitekeleza mradi huo likitokea tatizo lolote, kimsingi tutakuwa tulishavunja sheria tokea hatua ya awali. Sasa hilo si lazima sana kulichukua hivi. Na sisi wenyewe wa mkoa tutakuwa na timu ya wataalamu kwa maana ya mainjinia watakaokuwa wanapita na tayari wameanza kufanya kazi hiyo. Mimi na miradi karibu 6 mpaka 8 tayari wataalamu wangu wameshapita, wameshanipa taarifa za awali za miradi yote hiyo, na kila mradi najua hatua uliofikia na changamoto zake ni zipi, na nitapita mimi mwenyewe binafsi na timu yangu ya kamati ya usalama kwenda kuona sasa physically mradi kwa mradi, na tutapata maelezo ya kina juu ya miradi hiyo na mwenendo wake. Rai yangu kwa wakandarasi ni waombe wawe makini katika utekelezaji wa majukumu yao. Wasipokuwa makini katika utekelezaji wa majukumu yao katika mkoa wa Kaskazini Unguja, huenda ikawa ndiyo mara yao ya mwisho kufanya kazi katika mkoa huu, kwa sababu hatuko tayari kuendelea kupokea wakandarasi wababaishaji, wakandarasi wanaoripua. Tunataka wakandarasi wanaofanya kazi kwa utulivu, kwa umakini na kuhakikisha kwamba wanachokikabidhi kweli kina ubora uliotarajiwa. Nakubaliana nanyi kwenye maelezo ya jumla kwamba mwisho wa siku mkandarasi arudi aende akarekebishe changamoto tulizonazo, lakini ni busara mje mnishauri tena wakati mwingine, sio kwenye ripoti hii, Anatakiwa mkandarasi ile variation ya kasoro hiyo ya asilimia ngapi, ili kama zile kasoro zimekuwa nyingi kuliko ile asilimia ya variation inayotakiwa ya kasoro, maana yake mkandarasi huyo sisi tuanze kuachana naye. Tusije tukakubali kuwa tuendelee na wakandarasi ambao wanabahatisha. Simaanishi kuwa huyu anabahatisha, hapana. Namaanisha kwamba tunataka wakandarasi waliokuwa wana uwezo wa kufanya kazi za serikali.
Akitoa neno la shukrani, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab amewapongeza wajumbe wa kamati hiyo na wote waliohusika katika kuharakisha ripoti hiyo.
Mheshimiwa, kwenye hili kwanza ni kushukuru wewe binafsi, tusingeweza kuenda na tukaweza kuona zile changamoto ambazo zimejitokeza pale, basi nafikiri ripoti hii ingekuwa haipo juu ya meza leo. Lakini kushukuru baada ya kuona na kusikia taarifa mbalimbali ambazo kama mwenyewe umesema kutoka katika vyanzo ambavyo umepata, ukaona kwamba kuna changamoto katika jengo letu jipya la hospitali ya Kivunge. Kwa hiyo ukatutaka tufike wote kama mkoa na tukaweza kufika na tukaona zile changamoto ambazo zimekuwa zimejitokeza katika ile hospitali, na pale pale ukatoa maagizo kwamba itengenezwe kamati hii ifanye kazi kwa muda wa siku 3 na siku ya Ijumaa iweze kuwasilisha ripoti. Kwanza nakushukuru kwa utendaji wako na kwa maagizo yako, lakini kwa upande wa pili nishukuru kamati. Nishukuru sana kamati. Tunajua kipindi kilikuwa ni kifupi, kwa mchaka mchaka wake sijajua ilikuwaje, kwa sababu siku zilikuwa chache sana. Siku 3 kuweza kukusanya data zote na kuweza kuziwasilisha kama ambavyo imetakiwa. Nikushukuruni sana. Mimi ninachoweza kusema kwamba walichokifanya kinaonekana juu ya uzalendo wao walionao kwa nchi yao, kwa sababu na naamini kama ingekuwa ni watu wa kukaa wakasubiri posho za overtime, basi wasingeweza kukamilisha hii kazi kwa muda wa siku 3. Lakini kwa kuwa ni wazalendo, baada ya kupata agizo wamejitoa kwa ajili ya kuweza kwenda kulifanyia kazi. Nafikiri spirit hii ndio ambayo inahitajika kwenye serikali na kasi yetu ya serikali ya sasa ya awamu ya 8. Kwa hiyo mmekwenda kutafsiri, mmetafsiri kwa vitendo na sio kwa maneno. Kwa hiyo tuwashukuru kwa ripoti yenu hii. Kwa hiyo mmekabidhisha kwa mkuu, yeye ameshaelekeza kwamba atakabidhisha kwenye wizara husika, lakini pia kwa waziri na maeneo mengine ambayo inatakiwa kufika.
Kukabidhiwa kwa ripoti hiyo kwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kuna kuja kufuatia mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud kuagiza kuundwa kwa kamati ili kuchunguza athari zilizojitokeza katika jengo jipya la mama na mtoto katika hospitali ya Kivunge, jengo jipya ambalo miezi miwili tu iliyopita lilikabidhiwa rasmi kwa serikali likiwa tayari kwa matumizi. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.